Hello guys, what's up and what's happening here in Saudi Arabia? My name is Tabitha Mutheu and welcome or welcome back to my YouTube channel. Let's talk about 1, 2, 3 things. Okay, so today I'm going to talk about something else. So we have this kind of behavior which has been happening recently here. So this is for the Kembois. By the way, kuna tabia imekuwa iki happen. Let me not speak in English. Wacha ni speak in Swahili so that kila mtu anaweza elewa. So kuna tabia imekuwa iki happen yenye I don't like it personally. Unapata mtu ametoka kwa contract because of things zenye amekuwa akipitia hapo. You know, as I talked about it in all my previous videos, my first videos for wenye waliview, nilikuwa nikisema ni nini hufanya watu wana kemboi, nikaongelelea different categories of kemboi, na ndio nilisema kuna wale wenye hukemboingi juu ya influence ya friends, kuna wenye sorry, kuna wenye hukemboingi juu kuna like nje kuna mshahara mzuri, so unakimbia juu ya hiyo mshahara because maybe mambo zenye uko nazo ama mipango zenye uko nazo ni like hiyo mshahara unapata kwa contract haiwezi kasolve, unaona. And then kuna wale wenye ukimbianga juu ya shida zenye wako wamepatana nazo huko, so mtu anakimbia kuokoa maisha yake, unaona. So unapata mtu alikuwa anapitia hard time kwenye alikuwa amekimbililia huku nje, amehostiwa na dalala, but huu mtu mwenye amemhost unapata ni Mkenya, Mkenya mwenzako. Kenyans we'll never see heaven. Heaven tutakuwa tunaisikianga na Ethiopia. Unapata mtu amekuhost but anakumistreat. I was just 2 days ago, one of my friend alikuwa ananiambia a story of one girl mwenye alikuwa amekemboi, alafu akaenda kwa rafiki yake, so akaconnectiwa na host fulani. So kumbe huyu host kazi yake ilikuwa kuuza wasichana, unaona. So dem, imagine, alikuwa anafosiwa kujiuza, analipwa 200 riyals. Huyu host anachukua 150, anapea huyu dem 50. Can you imagine? And then wenye alikataa, imagine walimpiga wakamfungia kwa room for 3 days, no water, no food, no anything. Can you imagine? Na ni Mkenya mwenzako, you are Mkenya mwenzako. Can you imagine that? So it's not good, it's not fair. Like, imagine umetoka kwa Mwarabu juu ya mashida, unakuja kupata shida zingine zenye hadi huko wewe Mwarabu haungezi face. Can you imagine ukiwa kwa Mwarabu anaweza kuforce unalala na mwanaume? Like anaweza kuforce unalala na bwanake ama eti vijana wake? Never, hawezi. But so unakuja kupatana na Mkenya mwenzako mwenye anakuforce ulale na mtu unalipwa na anachukua pesa anakupea 50 riyals. 50 riyals, can you imagine? Kama mtu ametoka nje na hataki kujiuza, anataka kufanya kazi, dalalas, mwachane na yeye afanye kazi. Kama kuna yule mwenye anataka kujiuza, achana na yeye ajiuze, but don't force anyone. Don't ever force anyone. You know, huu msichana akilia, that curse will come to you. No matter how long it will take, it will still come back to you. You will be cursed like machozi ya mtu mzima. It's a curse to you. It cannot happen to you, but it will happen to your generation, the children of your children. Yeah? Because it's a curse. It's not good. It's something which nimeona, let me talk about it juu ilini touch, like iliniuma sana. Yeah? Unapata mwingine amekuchukua, umefika kwa nyumba, anakupora everything, like oh my God. They take everything, they take your ID. Kama ulikuwa na pesa wanachukua, and then they throw you outside without anything. You don't have money, you don't know anybody, na wamesha kutupa nje, like ni kama wamekutupa ndio ushikwe. If you are not ready to help, don't danganyilia mtoto wenyewe ajitoe kwa contract ukuje umtese. Usidanganyilie watoto wenyewe watoke kwa contract ukuje uwatese. It is not fair.
At all, at all, at all. If you are not ready to help, please don't. Fellow Kenyans, fellow Kenyans, why are you like this? Unatoa wapi nguvu ya kuinua mkono wako uchape Mkenya mwenzako? Ametoroka, ametorokea kwako eti umsaidie, unamtesa? Eh? Wengine unapata mtu amekwambia nakutorosha because ni mtu hujui, si eti unatoroshwa na mtu unajua, so you just talking on phone. So juu ni mtu hujui, mnaongea nini nini, anakutumia pesa. Imagine unakula pesa yake ya transport, ya taxi, unakula pesa yake na unamblock. Eh? Another case venye nilikuwa nasikia, demu alikuwa anatoroka, so yeye akatumwa tu location, akachukua taxi, of which hiyo place ilikuwa ya less than 20 minutes, less than 20 minutes kwa karibu, yeah. So dem akajipeleka. So after kujipeleka, still the dalala was still requesting for 1000. Na huyu dem alikuwa ametumia taxi peke yake, of which your taxi it was like 20 real or something, or maybe 30 real, something like that. But huyu dem akamuuliza, si nilijilipia taxi? Unajua huyu host aligoja huyu msichana venye alifanya kazi akakuja kwa nyumba, alichukua mshahara yake yote na akampokonya hadi maguo na akamtupa nje without anything. Imagine they threw the girl outside without anything. Just the same as huyo mwenye walikuwa na force wa kujiuza. After venye alikaa, after 3 days ndio another good Samaritan alijitokeza, sijui akaconnect na wao, I think aliambiwa sijui na nani, ndio saa akawapigia akawaambia atawaitia polisi, ndio saa like wakaongopa. So after kuongopa, imagine they threw the msichana nje with a night dress. Mkenya mwenzao walimtupa nje na night dress. So bad. So please, host wenye mnatu host, please behave yourselves. Not all of you, but some of you. Unajua, yani nyama ikiwa nyama kubwa ikishikwa na inzi inaharibikanga yote. So dalala wenye mko wabaya mnaharibia madalala wengine jina, mnakaa nyinyi wote ni kaa wabaya, of which si hivyo, sio nyinyi wote wabaya, kuna wale wabaya, kuna wale wazuri. So please just have that heart of human being, huh? Treat your friend as if she's your own sister. Assume that ni sister yako ama ni mtoto wako, because watu wengine wako huku ni wamama wakubwa. Assume ni mtoto wako sasa anapitia that, how will you feel? Please guys, let's have a good heart. Let's treat our own sisters like our own blood sisters, and God will always bless us. Yeah, if you are good, God will bless you. If you are not good, then the vice versa is the truth. So guys, that is all for now or for today. Let meet on my next video, and thank you so much guys for supporting me. Thank you for those who have been there. I have been seeing a great change. The viewers are increasing according to my last post. The viewers are increasing, and also the subscribers are increasing. I don't take anything for granted, guys. Thank you, and thank you so much. May God bless you, and continue supporting me as I'm growing. It will be a pleasure. Thank you so much, guys. Bye bye.